Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Back in the business. Yes, kama kawa, mpango ni kazi, kazi ndo mchongo ambao unatufanya sisi mkono uweze kwenda kinywani. Na hivi ninavyozungumza na wewe nakuletea big deal ambayo inatokea kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mtandao wa Instagram especially, na kumekaa kinyamwezi sana. Kama ulikuwa bado hujasanuka, basi hii ndio joint kali ambayo unakuwa unakutana na zile story zote. Kwa ufupi unaweza tukaita headquarter ya zile story zote ambazo zinakuwa zimekick ama zimetrend kupitia mitandao ya kijamii, especially mtandao wa Instagram. Kama kaa ukinifollow kupitia Instagram yangu utakuwa umetisha sana, kama Piwa Magic, inazungumzia Piwa Kiswahili alafu Magic ya Kiingereza bila kuacha nafasi, kwa pamoja unaunganisha inasomeka kama Piwa Magic. Na issue ambayo ipo kwa hivi sasa nimekusogezea, inabidi ufahamu issue ambayo inamhusu mwanadada Zari the Boss Lady mara baada ya kuwa na kigugumizi cha muda mrefu baada ya kuachana na mpenzi wake wa zamani Diamond Platnumz. Kuna issue nyingi sana zimeendelea kupitia mitandao ya kijamii, kama kaa kupitia mtandao wa Instagram na official account yake ya mwanadada Zari the Boss Lady ameendelea kudondosha zile jumbe ambazo zinaashiria kumuonyesha kwamba yeye ni mwanamke wa shoka, tunaweza tukasema hivyo kwa namna moja ama nyingine, mwanamke ambaye anajitegemea, mwanamke ambaye anafanya hustling zake bila kutegemea jasho la mwanaume ama jasho la mtu mwingine ama bila kupata backup ya aina yoyote. Kupitia account ya Instagram ya mwanadada Zari the Boss Lady ameposti picha akiwa ndani ya ndinga fulani vikali, alafu kisha kaandika, while you are looking for rich husbands, I wanna be the rich wife. Akaweka hashtag Monday motivation to all my hustle ladies out there trying to make it in a male dominated world. We can do it. Alafu akamalizia kwa emoji ambayo inaonyesha kwamba ni bonge moja ya ujumbe, ikiwa inamaanisha anatoa ujumbe kwa wanawake wote ambao wanakuwa wanawategemea wanaume, inabidi wafanye kazi kivyo vyao ama wahaso kivyo vyao, mwisho wa siku watafikia yale malengo ambayo wanahitaji kuyafikia. Nazungumzia utajiri na kupata doa ya kutosha ama kupata mkwanja wa kutosha kwa ajili ya kuendeleza kusukuma maisha yao ya kila siku. Ikiwa ni ujumbe ambao kwa ndani ukiuchunguza unaonekana ni kwamba Zari the Boss Lady bado anaendelea kuexpress yale mauchungu yake ambayo ameyapata mara baada ya kuachana na mpenzi wake wa zamani Diamond Platnumz, mmoja kati ya washikaji ambao wana fan base ya kutosha sana kwenye kiwanda cha muziki cha Bongo Flava, ikiwa ni miongoni mwa vijana pia ambao wana ushawishi wa kutosha. Lakini vile vile kwa mwanadada Zari the Boss Lady ana ushawishi wa kutosha kwa sababu kupitia mtandao wa Instagram, ukicheki hata zile comments za watu ambao wanakuwa na comment kwenye zile post zake, unakuwa unagundua ni jinsi gani anakuwa ana inspire watu wengi ama wakina dada wengi ama wakina mama wengi ambao wanakuwa wanamfuatilia katika lifestyle yake ambayo anakuwa nayo kila siku. Ni miongoni mwa story ambayo imemake headline pia kupitia mitandao ya kijamii, ikiwa inaonyesha kwamba mwanadada Zari the Boss Lady akiendelea kupambana kivyake vyake, akiwa anafanya hustling za kivyake bila kutegemea jasho la mwanaume mwingine yeyote yule. Sasa unakumbuka tarehe 14 mwezi wa pili ndo siku ambayo haitosaulika katika mapenzi ya Diamond na Zari the Boss Lady mara baada ya Zari the Boss Lady kumtema boss wa WCB, na mzungumzia Diamond Platnumz, na kupitia akaunti yake Instagram alishia kuposti ua jeusi akiwa anaashiria kwamba hakuna mapenzi tena ama hakuna mahusiano yote ambayo anaendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz, na ilikuwa ni siku special sana kwa ajili ya wale watu ambao wanakuwa wanapendana kwa dhati kabisa. Nazungumzia siku wapenda nao, lakini kupitia siku hiyo Zari the Boss Lady aliamua kuchukua fursa pia kupitia mtandao wake wa Instagram kutangaza kwamba yeye na Diamond Platnumz hakuna kitu ambacho kinaendelea zaidi ya kile ambacho kinaonekana pia sasa hivi, kwa sababu hakuna mapenzi tena kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini hii issue inaweza nikaifananisha na moja kati ya issue ambayo inaendelea na ilianza kwa mwaka jana 2018, nazungumzia kwa mwezi wa 10 mpaka 11, ikiwa inamhusisha moja kati ya rappers pia ambao alishafanya fresh pia na moja kati ya watu wakubwa sana na maarufu kwa nchini Marekani anayemiliki kinywaji cha Ciroc, vile vile owner wa Bad Boys Record, namzungumzia Puff Daddy ama P Diddy. Kwa hivi sasa unaweza kumuita Brother Love pia, mara baada ya kuachana ama mara baada ya kutemwa na mpenzi wake ambaye ni mwimbaji maarufu sana kwa upande wa Kwa upande wa Marekani ambaye anafanya muziki wa R&B anayefahamika kwa jina la Cassie, ikiwa ni miongoni mwa kapo ambayo ilidumu kwa takriban miaka 11, lakini mwisho wa siku Cassie akaona kwamba Puff Daddy ana tabia fulani ambazo kama haziendani za kutoridhika na msichana mmoja, na hatimaye kwenda nje na kutafuta watu wengine, kitu ambacho kilimfanya mwanadada Cassie kumtosa Puff Daddy. Lakini kupitia akaunti ya Instagram pia Puff Daddy alishia kuonekana kwamba anamlilia mwanadada Cassie kwa kumpoteza mara baada ya kuvunjika kwa penzi lao. Basi kila mmoja akawa anaendelea na mitikasi yake. Naweza nikafananisha hiyo issue pia na issue ambayo inaendelea ya kwake Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Na tukiwa tunazungumza hivi sasa, kuna penzi jipya kabisa ambalo limeanza takriban mwaka jana kutimua vumbi kupitia mitandao ya kijamii, ambalo linamhusisha mwanadada Tanasha Donna kutokea pande za Kenya na Diamond Platnumz, kwa sababu kuna vitu vingi sana tumeviona vimetokea, ukiashiria wale wapenzi ambao walishia kupita kwa Diamond Platnumz. Tanasha imeonekana ni moja kati ya wanadada ambao wana bahati ya kutosha, kwa sababu familia yake imekiri kuwa ni mwanadada ambaye anastahili kuwa mke halali wa Diamond Platnumz, ikiwa tunatarajia vitu vingi kutokea hapo mbeleni, ikiwemo kufunga ndoa kwa Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha Donna. Pia kupitia akaunti ya Instagram, mwanadada Tanasha Donna ameendelea kudondosha zile jumbe zake, ikiwa inaashiria ama watu wengi wakiwa na tafsiri kwamba ni vijembe kwa wale watu ambao hawapendi penzi lake pamoja na msanii Diamond Platnumz. Sasa penzi la Tanasha pia na Diamond Platnumz linaonekana kwamba limeendelea kukua kwa kasi sana na kunawiri licha ya maneno mengi ambayo yanazungumzwa mtandaoni, na wawili hao wameonekana kuwa hawajali lolote kwa kutupilia mbali yale ambayo watu wanasema kuhusiana na mapenzi yao. Sasa bibie Tanasha Donna ameonekana ndiyo amekolea zaidi, kwa sababu ameonekana mara nyingi sana na kuwa na posti vitu vingi kuhusiana na Diamond Platnumz, ukiachana na Diamond akiwa na posti vitu vingi sana pia kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna. Sasa kitu ambacho kimedhihirisha kuwa Tanasha ndiye anaongoza kwa kuposti ama anaongoza kwa kuonyesha upendo sana kwa Diamond Platnumz ni kupitia kurasa yake ya Instagram, ambapo ameandika kujiamini ya kweli huwa haina chumba cha chuki, ni pindi unapofahamu kitu kizuri hauna sababu ya kuchukia, alieleza mwanadada Tanasha, moja kati ya watu ambao wanapendwa sasa hivi na familia ya Diamond Platnumz, ikiwemo mamake mzazi Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Bi Sandra, na vile vile dadake Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Esma Platnumz, ikiwa ni moja kati ya watu ambao wamemkubali na amekubali kwamba Tanasha awe wifi yake, na soon to Diamond avute jiko, hiyo jiko official, alafu mambo yatakuwa yamekaa poa zaidi. Lakini haikuishia hapo, kupitia mtandao wa Instagram pia mwanadada Tanasha ameendelea kudondosha zile jumbe zake akiwa anaashiria kuwapa madongo wale watu ambao wanazungumzia vibaya penzi lake na Diamond Platnumz. Kupitia pia account ya Instagram ameposti picha yake, alafu kisha kaandika, I have come to realize that when you argue with an idiot you become on too. So I am leave them alone on that one. Alafu akaweka hashtag they say we beefing, akaweka hashtag but you are on, akamalizia kwa kuweka hashtag positivity only. Miongoni mwa jumbe ambazo zinaendelea kutafsiriwa kwamba ni jumbe ambazo ni noma sana kwa mwanadada Tanasha Donna, zikiwa zinaenda kwa wale watu ambao hawapendezwi na penzi lake pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kitu kingine ambacho kimeendelea ni kupitia tena ukurasa wake wa Instagram, ameendelea kutiririsha posti kadhaa, alafu akiwa anaandika caption fulani hivi ambazo zinawagusa sana wale watu ambao hawapendi kuona penzi lake linanawiri ama linastawi. Pia ameposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram, alafu kisha akaandika tena don't start me you won't graduate, akiwa anamaanisha kwamba usiendelee kufuatilia maisha yake ama usiendelee kumsoma, mwisho wa siku utakuja kufeli kwa kile kitu ambacho unakifuatilia kwa mwanadada Tanasha Donna. Yani unaweza kuwa unafuatilia maisha ya Tanasha Donna, mwisho wa siku au ukafeli kufanya maisha yako binafsi. Kwa hiyo ni ujumbe ambao ameendelea kuandika na anaendelea kuwaonya wale watu ambao wanaona penzi lake na Diamond Platnumz kama si penzi fulani hivi la ukweli, lakini yeye anaendelea kuwa prove wrong kwa kuonyesha mahaba ya dhati kupitia akaunti yake ya Instagram. Imekuwa ni big deal sana, nikaona sio case kama kaa nikudondoshea kupitia mchongo mzima ili uweze kuwa updated na zile stories zote ambazo zimekiki ama zimetrend sana kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Inakuwa imekaa poa sana. Subscribe kama bado ya subscribe, nikukumbushe tu inabidi turn on notification kwa kubonyeza kengele mara moja, alafu vibe itakuwa iko juu sana kwa sababu utakuwa unapata zile updates zote kali na mpya ambazo zinakuwa zinatokea kwa wakati, na sisi tunakuwa tunakusogezea moja kwa moja. Inakuwa imekaa poa zaidi kupitia Instagram, Twitter na Facebook. Kwa mara nyingine tena unaweza kunicheki kama Pure Magic, nazungumzia Pure Kiswahili alafu Magic ya Kiingereza bila kuacha nafasi, kwa pamoja unaunganisha inasomeka kama Pure Magic. Mpaka hapa mimi nakuwa sina la ziada, kama kaa michongo inakuwa imenyoka imenyoka mithili ya rula. Ciao.